Na chama cha wamiliki wa mabaa, hoteli na maduka ya kuuza vileo pamoja na kile cha wauzaji rejareja wamewasilisha ombi kwenye bunge la seneti ili kusitisha mjadala kuhusiana na mswada wa marekebisho ya sheria ya kudhibiti tumbaku wa mwaka 2024.
Vyama vyote hivyo viwili vinadai kwamba mswada huo uliwasilishwa kwenye bunge hilo bila ushirikishwaji ufaao wa umma na mapendekezo yake, iwapo yatakubaliwa, yataibua biashara haramu badala ya kupunguza vifo pamoja na madhara yanayosababishwa na matumizi ya sigara.
Mswada huo uliowasilishwa na seneta maalum Catherine Mumma unanuiwa kurekebisha mswada wa kudhibiti tumbaku wa mwaka 2007 kwa kujumuisha vifungu ambavyo vitadhibiti uzalishaji wake, uuzaji, matangazo pamoja na matumizi ya bidhaa za nikotini.
Hata hivyo, mtazamaji, vyama hivyo vinadai Kenya inakabiliwa na hatari ya soko lake kufurika tumbaku haramu pamoja na bidhaa za nikotini kutokana na matokeo hasi ya mswada huo.
Honorable Catherine Mumma, please listen to the ground. Listen to the consumers. This is a reaction of what has been going on in the whole country. This bill has already gone to the first stage and the second, and there was no public participation. Yes. The county, the Senate is a protector of the county. How can you do a public participation of 3 hours here and say there is public participation?
But our survey shows that Kenyan voters reject the new tobacco control bill. Nearly 3 in 4 respondents, which is 73%, believe that banning safer nicotine alternatives like vapes and pouches will drive products into the black market. Among users of these products, the numbers are even higher. 81% say bans will push consumers underground. More than half of users, which is 52%, say it will be easy to get flavors illegally if they were banned, and only 7% think it will be difficult. So prohibition does not stop demand, it shifts it to the black market.